Sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo usimamapo ni nchi takatifu. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita. Kile kitabu cha Warumi mlango wa 8 ule mstari wa 31 nitasoma mpaka ule wa 37. Kitabu cha Warumi mlango wa 8 nitasoma mstari wa 31 mpaka ule wa 37. Maneno ya Mungu yanasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Mstari wa 37, lakini katika mambo hayo yote, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Na tuombe. Mungu wetu, tunakubariki, tunakutukuza, tunakuinua kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako hii ambayo umetupa kuwepo nyumbani mwako asubuhi ya leo na siku ya leo. Ni kwa neema yako, wala sio kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu. Na asante kwa ajili ya kile ambacho umekusudia kusema nasi kwa muda huu. Nami ninaomba neema yako itufunike, e Bwana. Uweza na nguvu zako ziwe pamoja nasi, na unijalie mtumwa na mtumishi wako kusema kile ambacho umekusudia sawa sawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu uwe juu yangu, uwe ndani yangu, uwe pamoja nami, niende kusema kwa kiwango nilichokusudia, maana sijawahi kusema chochote wala sitakaa niweze kufanya chochote pasipo msaada wako. Neema yako itufunike sasa, ili mahubiri na mafundisho haya yasiende kuwa kwenye hekima ya kibinadamu, bali yaende kuwa katika dalili za Roho na nguvu, ili imani yetu sote tulioko mahali hapa iende kujengwa kwako na wala sio kwa mwanadamu. Kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen. Naomba ukae ukimpigia Yesu makofi mengi mengi kwa uaminifu wake. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombe muangalie jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie unaendeleaje, na uhakikishe ametabasamu kabisa vizuri. Kanisa, Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, ninamshukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa ajili ya uaminifu wake na kwa ajili ya neema yake ambayo ameendelea kuachilia kwenye maisha yetu, kwenye maisha yangu na kwako pia kila inapoitwa leo. Na ndio maana tunaonekana jinsi tulivyo, wala sio kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, ni kwa neema ya Bwana peke yake. Bwana asifiwe. Yaani jambo la pili, nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu kabisa kumshukuru mchungaji kiongozi, Mchungaji Godlisten Nkya, pamoja na wainjilisti na baraza la wazee na watumishi wengine kwenye madhabahu hii kwa hii nafasi ambayo ametupa ya kuweza kusimama pamoja nao kwa ajili ya kusema kile ambacho Mungu amekusudia. Mungu awabariki sana. Lakini pia niendelee kuwashukuru watumishi wa Mungu ambao pia wameendelea kutumika kwenye madhabahu hii kwenye zamu tofauti, kwenye zile ibada za jioni, Mwalimu Musa Musa, Injinia Mushi na wengine pia, Mungu ambao wameendelea kuwatumia hapa, tunamtukuza Mungu kwa ajili yao. Na mimi pia nimepokea kwa unyenyekevu kabisa mwaliko huu wa kuweza kusimama pamoja na watumishi wa Bwana kwa ajili ya kusema kile ambacho Mungu amekusudia kwa majira haya na kwa wakati huu. Bwana asifiwe. Yaani jambo lingine, kama alivyonitambulisha mchungaji jana kwenye ile ibada ya jioni, lakini pia kama alivyonitambulisha pia mwalimu Injinia Goodluck Mushi, majina yangu naitwa Tumsifu Swai, nimetoka usharika wa Nkweseko kule Moshi Machame, Na kwa sasa hivi niko Dar es Salaam kwa muda na niko chini ya mwalimu Engineer Goodluck Mushi ambaye ni kaka yangu, lakini pia ni mlezi wa huduma au kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu ili kiweze kumzalia matunda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Bila kupoteza wakati, nataka nizungumze kidogo hapa kile ambacho Mungu amekusudia, alafu Mungu atatupa neema baadaye tutaendelea. Na jambo la kwanza nataka niseme kwenye kitabu cha Kutoka, huo mlango wa 3 mstari wa 3 na kuendelea kama tulivyosoma, ni anazungumza habari za Musa, na ni pale ambapo Mungu anamuita Musa kutoka kwenye kile kijiti ambacho kilikuwa kinawaka bila kuteketea. Na Biblia inasema Musa alipoona, Biblia inasema akasema, nitageuka sasa niaone maono haya makubwa, na kwa nini kijiti hiki kinawaka bila kuteketea? Biblia inasema Musa alipogeuka, Mungu alipoona Musa amegeuka, ndipo Mungu akamuita Musa, Musa, vua viatu vyako. Bwana asifiwe. Sio kwamba Mungu hakuwepo pale. Mungu alikuwepo, lakini ili aweze kuzungumza na Musa, alikuwa anasubiri Musa ageuke kwanza. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninachokimaanisha ni kwamba unapokuja kwenye ibada namna hii, au unapokuja kwenye semina au kwenye ibada yoyote, ili uweze kumsikiliza Mungu, uweze kumsikia Mungu akisema kwenye maisha yako, lazima ugeuke kwanza. Kanisa, Bwana asifiwe. Sio kwamba Mungu hakuwepo pale. Mungu alikuwepo, ila alikuwa anasubiri Musa ageuke. Ndio maana Biblia inasema baada ya Musa kusema nitageuka, akageuka. Alipogeuka tu akaona, Mungu akamuita Musa, Musa, vua viatu vyako. Sio kwamba Mungu hakuwepo, alikuwa anasubiri Mungu ageuke. Ndio maana kuna wengine ambao tunakuja kwenye ibada au tunaenda kwenye semina au kwenye ibada mbalimbali, alafu mwingine anatoka anasema, wengine wanasema amebarikiwa, mwingine anatoka wala hamna chochote alichopokea, wala hamna chochote ambacho amekipata. Ukiona unatoka ibadani namna hiyo, ujue ulikuja na haukugeuka, kwa sababu kama haujageuka hauwezi kumsikia Mungu akisema na wewe. Kanisa, Bwana asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, geuka kwanza. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna wengine wanakuja kanisani sio kwa lengo la kumwabudu Mungu. Kuna wengine ambao wanakuja kanisani ili aje akutane na mtu fulani ampe taarifa fulani. Sasa sio huku, labda ni kule kwetu Moshi. Yaani kuna wengine anaenda kanisani anataka niende nikakutane na mama fulani anieleze kwamba Jumatano kwenye vikoba walijadili nini. Kwa hiyo lengo lake la kwenda kanisani sio kwenda kumwabudu Mungu, ila niende akutane na mtu fulani amueleze taarifa za mambo yanavyoendelea. Ukienda kanisani namna hiyo hauwezi kumsikia Mungu, lazima utaondoka kama ulivyokuja. Yaani unapokuja kanisani alafu ukageuka ukawa na utulivu wa kumsikia Mungu, lazima Mungu anakusemesha, maana kila neno linaloachiliwa kwenye madhabahu kuna kitu ambacho Mungu anataka lifanye kwako. Kama haujalipokea, kama haujaona kile ambacho Mungu alitaka akusemeshe, ujue kwamba ulikuwa haujageuka. Kanisa, Bwana asifiwe. Wangapi sasa wamegeuka wanataka amsikie Mungu? Nipungie kama umeshageuka sasa. Kanisa, Bwana asifiwe. Pa Yesu makofi mengi mengi yanayoeleweka tena. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa nitaka nikueleza ili tunavyoenda kujifunza huo umeshageuka, ili umsikie Mungu anachokisemesha, kwa sababu Mungu hawezi kuzungumza na mtu ambaye hajageuka. Lazima ugeuke kwanza. Na ninavyosema kugeuka, maana yake uwe na utulivu wa kimungu. Usije hapa kanisani alafu ndo wakati wa neno au wakati wa kumsifu Mungu, wewe unawaza tu kwamba ile kodi yangu ya nyumba inaisha kesho. Yaani ule mama mwenye nyumba ninavyomjua. Yaani unakuta mtu yuko kanisani, mahubiri yanaendelea, anawaza tunaendaje kuchukua kodi, naipata wapi? Alafu unataka umsikie Mungu, hauwezi ukamsikia. Mbona wengine wamekasirika jamani? Kanisa, Bwana asifiwe. Lazima ugeuke kwanza. Bwana asifiwe sana. Somo ambalo Mungu amenipa nizungumze kwa dakika chache.